Good morning Tanzania, good morning Africa, good morning world. Karibu sana asubuhi ya leo tarehe ya 18 Mei mwaka 2020, yani ni tarehe ya 18 mwezi wa 5 mwaka 2020. Karibu katika uchambuzi wa magazeti, taarifa mbalimbali, habari za magazeti kwenye michezo, lakini pia habari mbalimbali ikiwemo vile vichwa vilivyofanya vizuri kwenye magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma. Niko na mwenzangu Rehema Kavishe, yuko hapa kuweza kukuchambulia na kukufahamisha kwa uchache kuhusiana na haya. Najua yako mengi sana, karibu sana uweze kuanza nayo baadhi ya magazeti. Sijajua unaanza na gazeti gani? Rehema, ni gazeti gani uko nalo hapo mkononi?
Mkononi mwangu Calvin Novati, nipo na gazeti la Mwanaspoti, ndilo ambalo nitaenda kuanza nalo siku hii hapa ya leo, lakini pia nitaenda kumalizia na gazeti lako pendwa kabisa, gazeti la Uhuru ukweli daima, ambapo basi siku hii hapa ya leo JPM akiwa ametawala sana vichwa mbalimbali vya habari za magazeti kwa kauli ambazo ameweza kuzitoa, kauli mbalimbali alizoweza kuzitoa, basi ameweza kutawala sana kunako magazeti siku hii hapa ya leo. Moja kwa moja wacha niende nikaanze na gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti, ambapo unaambiwa kwamba kisa mzigo wa JPM Karia, nimetukanwa sana, acheni waje tu. Yanga Sport Club yagundua mbinu mpya, hao kina Mwamnyeto haitaki tena kufanya makosa na Mbelgiji amependekeza kila kitu. Ndani ya ukurasa wa pili kuna habari kamili, lakini unaambiwa kwamba baba kasema tunaanza tena upya, ndani ya ukurasa wa 4. Lakini pia unaambiwa wazee wa mikeka wavuta pumzi da. Nyota Yanga tatizo ni kile Kiingereza, nyota Simba pasua kichwa, Master England shakani. Basi na habari picha tukiwa tunamuona basi Makambo hapa, Rieti Makambo, lakini pia tunamuona JPM pamoja na Karia, lakini nyuma ya gazeti lako pendwa la Mwanaspoti wanakuambia ndo hivyo, eti Pogba bado kidogo tu anatua Juventus. Kivipi basi? Jipatie nakala yako halisi ya gazeti lako pendwa la Mwanaspoti, huku unaambiwa kwamba Wena ajifunga pengo kwa Liverpool. Lakini habari za mastaa wa juu utazipata ndani ya ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Mwanaspoti. Tukiachana na gazeti hilo, wacha tukaangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Unaambiwa kwamba JPM Mungu amejibu maombi. Ndani ya ukurasa wa pili kuna habari kamili. Wiki ya bajeti kuu ya serikali bungeni. Lakini pia wakiwa wameangalia michezo, unaambiwa michezo mbioni kufunguliwa ndani ya ukurasa wa 24. Tanzania ni taifa huru, halipangiwi cha kufanya. Ndani ya ukurasa wa 3 kuna habari kamili. Lakini pia unaambiwa kwamba ndugu lile nimepokea uamuzi wa rais kwa unyenyekevu ndani ya ukurasa wa 3. Lakini nyuma ya gazeti lako la Habari Leo wanakuambia kwamba Magufuli, hali ikiendelea hivi michezo itaanza. UEFA yapanga kumaliza msimu Oktoba. Lakini unaambiwa pia wanamuziki wa dansi walia njaa ndani ya ukurasa wa 21. Wachezaji wajisalimisha polisi ndani ya ukurasa wa 23 una habari kamili. Lakini tuna gazeti la Mwananchi ambapo unaambiwa kwamba Magufuli, wagonjwa wa corona wamepungua. Mbowe atoa mapendekezo mapya dhidi ya COVID-19 ndani ya ukurasa wa 5 kuna habari kamili. Afariki, unaambiwa kwamba afikiria kugundua kufungua vyuo michezo na kuruhusu ndege za watalii kutua. Asema mwanae aliugua korona akapona kwa kula malimao kujifukiza. Asisitiza Tanzania ni taifa huru, halielekezwi cha kufanya. Habari kamili ni ndani ya ukurasa wa 4. Madereva wa malori wasitisha mgomo, waomba vifaa kinga. Basi jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Mwananchi. Nyuma ya gazeti hilo la Mwananchi basi unaambiwa kwamba kocha nilipingwa kumpeleka Simbu Mbio za marathoni. Gwambina ya fukuzia rekodi ya Namungo. Bana, jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Mwananchi, lakini pia nipo na gazeti la Nipashe ambapo kwamba unaambiwa JPM asimulia mwanaye alivyougua kupona korona, asema alijifukiza, aanika hali ilivyo nchini, afikiria kufungua vyuo wiki hii, aagiza sukari kutoka Uganda. Endelea kwa habari kamili ndani ya ukurasa wa pili. Ndugulile afunguka baada ya kutumbuliwa na rais. Waandishi wa Kenya wa matatani kupenya Tanzania. Mbowe awataja Mwinyi, Mkapa, Kikwete vita Corona. Rais Magufuli atoa tamko ligi kurejea. Hiyo yote ni ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini nyuma basi gazeti lako la Nipashe wenyewe anakuambia JPM atoa tamko ligi kurejea, asema hali ya corona ikiendelea hivi wiki hii ataruhusu irejee kwa kuwa basi habari kamili jipatie nakala yako. Yanga yaanika nafasi nne kusajili. Lakini pia nipo na gazeti la Majira. Magufuli, maambukizi ya korona yamepungua, afikirie kufungua vyuo, aeleza mtoto wake alivyopona korona. Watalii watamani kuja nchini, awapige stopu viongozi kuhusu mazishi, asisitiza hakuna lockdown. Ndani ya ukurasa wa 4 kuna habari kamili. BAKWATA yatoa mwongozo sikukuu ya Idi Alfitri, ndani ya ukurasa wa 4 kuna habari kamili. Mbowe ashauri kampeni zaidi elimu ya korona. Lakini unapo kwamba JWTZ kulinda mipaka raia kwa nguvu zote, ndani ya ukurasa wa pili. Wakala wa vipimo waainisha sababu za uhakika bidhaa zilizofungashwa ndani ya ukurasa wa 11. Uganda kuwaachia huru wafungwa wa Rwanda ndani ya ukurasa wa 19. Familia ya mwangukia waziri uchunguzi wa kifo ndani ya ukurasa wa pili kuna habari kamili. Lakini nyuma ya gazeti lako la Majira unaambiwa kwamba ligi kurejea wiki hii, kocha Yanga ahidi vicheko kwa mashabiki. Klabu za sema hazina wasiwasi. Shonza au patano wimbo Rostam kaka tuchati, ndani ya ukurasa wa 22 kuna habari zaidi. Lakini wacha tukaangazie gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, unaambiwa kwamba korona ya tinga nyumbani kwa JPM, aeleza mwanaye alivyoambukizwa na kupona kwa malimao. Lakini pia Mbowe atangaza msamaha kwa Spika Job Ndugai, asema anamheshimu, wengi hawakuelewa wabunge wa Chadema kujiweka karantini. And habari kamili ndani ya ukurasa wa 5. Dr. Faustin Ndugulile ang'olewa ndani ya ukurasa wa 3 kuna habari kamili. Wadaiwa sugu kodi ya ardhi kubanwa, habari kamili ndani ya ukurasa wa pili. Jela miaka 30 kwa kumbaka kumpa mimba mwanafunzi ndani ya ukurasa wa pili kuna habari kamili. Lakini unapo kwamba mjasiriamali abuni kifaa cha kujifukiza, DC ampongeza ndani ya ukurasa wa 6 kuna habari kamili. Mwanafunzi anaswa na mtambo wa gongo ndani ya ukurasa wa 3 pia kuna habari kamili. JPM azidisha faraja kwa wanamichezo ndani ya ukurasa wa 24 habari zaidi utaikuta huko. Tanzania Daima, sauti ya watu, ikiwa naligeuza gazeti hilo unaambiwa kwamba JPM azidisha faraja kwa wanamichezo. Sasa michezo kurejea wiki ijayo. Karia nikibainika kugusa fedha za JPM ni sulubiwe. Lakini waziri Shonza aielewa vilivyo kaka tuchati. Basi habari kamili zote utazikuta ndani ya gazeti lako la Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti lako la Uhuru ambalo ndilo ninaenda kumaliza nalo kwa siku hii hapa ya leo, wakiwa nakuambia ukweli daima, ahueni zaidi corona. Habari picha akiwa ni Mheshimiwa Rais, lakini unaambiwa kwamba JPM asisitiza kumtanguliza Mungu vita dhidi ya corona. BAKWATA yafuta swala ya Idi kitaifa. Lakini unaambiwa kwamba kibao kikali wadaiwa sugu ardhi kuanza leo.
Lakini nyuma ya gazeti lako la Uhuru ambapo ndipo tunaenda kumalizia nalo kwa siku hii hapa ya leo, basi unaambiwa kwamba sasa saa za hesabika ligi kurejea, TFF yaanza kulipa madeni ya waamuzi. Msimamo Simba inaongoza kwa pointi 71, Azam pointi 54 na Yanga alama 51. Juma Abduli awataja Kagere, Saliboko. Ni kivipi? Lakini mimi nikwambie tu jipatie nakala ya zako halisi kwa habari ambayo umeielewa, ili kuweza kunufaika na habari kamili kwa kile ambacho umeweza kukisikia. Sina la ziada, wacha nirejeshe jambara hili kwa Kelvin Novat.
Asante sana Rehema. Naamini uchambuzi huu wa magazeti umeweza kuwafikia watu wengi zaidi. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia moja kwa moja asubuhi ya leo. Umepata uchambuzi wa magazeti, na kwa siku nzima ya leo tutakuwa na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwepo zikiwemo za kimichezo ambazo zimeendelea kujiri, lakini pia ikumbukwe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko mbioni kwa wiki hii kama mambo yatakaa vizuri kuweza kuruhusu michezo kuweza kuendelea. Lakini taarifa nyingine ambayo utaifuatilia na kuijua ni kuhusiana na Haji Sunday Manara. Ametoa kauli mara baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli kutoa kauli ya kuruhusu michezo wiki hii kama mambo yatakuwa sawa. Lakini Bakari Nondo Mwamnyeto amegomea dili la Young Africans na hawajafikia dau ambalo walilihitaji la milioni 100, huku Simba na wenyewe wakiipigia upatu saini ya mchezaji huyo. Lakini wachezaji watano wamekubali kusaini ama kutua Simba katika klabu hiyo kama mambo yatakwenda vizuri, kama utaratibu utafuatwa. Utaka kujua ni wachezaji gani, ni kina nani, moja kwa moja endelea kutufuatilia kupitia hapa Dream Online TV, utafahamu kwa siku nzima ya leo. Lakini pia mengine ni moja ya mkakati ya Simba sasa hivi ni pamoja na kuona namna gani ya kufanya usajili wa mabeki pia wawili ambao wanatajwa kwenda wakashuka kutoka katika timu za hapa hapa Tanzania. Unataka kujua ni kina nani Simba wameweka kwenye rada zao? Karibu endelea kutufuatilia. Lakini pia Saidi Hamisi Ndemla rasmi amesaini mkataba, ameongeza mkataba wa miaka miwili na kuendelea kukipiga katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ujao wa 2021. Hayo na mengine mbalimbali, ungana nasi kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele, acha maoni yako. Mara baada ya hapo utakuwa ni sehemu ya familia kubwa kati ya wale wanaopata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Kwa niaba ya mwenzangu Rehema Kavishe, mimi naitwa Kevin Nova. Tembelea ukurasa wangu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Nova. Kisha unani follow pale, nitakufollow back. Lakini pia utakuwa na nafasi nzuri sana ya kuiacha maoni yako hapa, kuniambia uko maeneo gani na magazeti ya leo umeyapokea ukiwa maeneo gani. Kama pia unataka kupata taarifa hizi kwa undani, hakikisha unanunua nakala yako ya gazeti ili kuweza kujisomea zaidi. Kuwa na siku njema.